Ukichukua majina ambayo Simba wameingiza msimu huu, na ukichukua majina, achana na namna ambavyo tayari umeshaona baada ya kuperform Simba kwa msimu huu, lakini ule msimu uliopita wale new inserts za timu ulivyoingiza kwenye ule msimu mpya ambao umetoka kuisha, ni majina yapi ambayo unaweza kusema yana uzito zaidi?
Haya ambayo ameingiza sasa hivi.
Sasa hivi na msimu uliopita kabla hujawatazama.
Well, binafsi msimu uliopita sikuwa muumini sana Simba ambacho alikifanya kwenye dirisha la usajili.
Kwa nini?
Na ndio maana hata ukiangalia wao waliokuwa recruited in wengi wamekuwa recruited out. Kwa sababu wao pia hawakuridhishwa na kile ambacho wamekiona. Lakini msimu huu FADLU kakabidhiwa Rungwe na kuna mchezaji tunaona yeye alikuwa hajamuhitaji wakamletea akamkataa, mchezaji kaondoka. Kapewa yeye Lungu. Wamempa FADLU kila silaha ya kumfanya yeye awe bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri FADLU ana staili yake ya uchezaji. Ameenda kusajili wachezaji kutokana na staili yake ya uchezaji na anaamini wanaweza kumfikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo kinaweza kuwa ni kitu kizuri sana kwake, lakini pia ni kitu kibaya sana kwake kama akitafanya kazi. Lakini tunasema it's a gamble. Ili ufanye bora inabidi ugambo. FADLU amegambo kwamba hao ndo watu ambao mimi nawahitaji na anaamini wanaweza kumfanyia bora. Kwa hiyo nafikiri tusubiri na kuona nini kitatokea. Lakini msimu uliopita sikuwa muumini sana ya sajili ambazo klabu ya Simba alizifanya. Msimu huu at least unaona kuna watu. Msimu uliopita hata kuwa regular starters walikuwa wachache. Kina Okejepha, sijui akina Debora Fernandes wote wamepigwa chini. Msimu huu tusubiri na